KASACO TV, we make it happen.
Yes, karibu na ujambo katika dimba la Air 3 Stadium ambako kunachezwa Fizi Raha dhidi ya Etoile ambako ni pointi tatu muhimu zinahitajika kwa ajili ya kujisafishia mazingira ya kuendelea na ligi ya Kasaco TV Cup. Eima, ukipoteza mchezo wa leo basi umepoteza maendeleo ya ligi ya Kasaco TV Cup. Ni Ishara Update nikiongozana na Robert Bandawe katika namna ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja. Line up ya Fizi Raha akiwa ni Ali Hamisi 30 mgongoni, kuna Potras 20 mgongoni, kuna Sumail Kapombe namba 4 mgongoni, kuna Simon Msuva password ya 77, kuna Dela namba 7, kuna Imani namba 8, kuna Kimich namba 21, kuna James namba 10, kuna Edward Mavambo namba 8, kuna Mzaliwa namba 17, kuna Seleman namba 2 mgongoni, huku line up ya Etoile wakisoma kama Katos namba 30, kuna Monga namba 4 mgongoni, kuna Lewis namba 3, kuna Evariste namba 16 mgongoni, kuna Ali namba 17, kuna Omari namba 7, kuna Tumba namba 12, kuna Feruzi namba 6, kuna Musa namba 10, kuna Hassan namba 14, kuna Rashidi anaye namba 8 mgongoni. 90 za maangamizi zinakwenda kuamua ni nane kuibuka na pointi tatu muhimu ambazo zitampatia kibali za kuendelea na ligi ya Kasaco TV Cup. Mimi ni update naongozana na Robert Bandawe katikati mwa uwanja kumtafuta Naoza, ana press na Kabumbu. Musa jaribu kuficha mali, lakini pia katika bato ya pamoja na Sumail Kapombe. Back pass eneo la sifuri kwake Omari, weka Majalo, lakini amekutana na Imani Edward Mavambo, Kimich Amani katika njia za kupita Pipen Khalifa katikati mwa uwanja Imani Hanza sifuri huku kwake Simon Msuva 77 mgongoni Msuva na press na mali hacha mali vizuri kabisa kwake 10 ya dhahabu weka Majalo katika njia za kupita eneo zuri kabisa James, lakini imeondoshwa mali imekuwa ya kurusha kwa faida ya Fizi Raha. Simon Msuva anaitafutia kabumbu hapa kupita, mali ni ya kurusha kwa faida ya Fizi. Imekuwa ni mali ya kwanza kabisa ya kurusha katika mchezo huu ambao ni wa 90 za maangamizi, huku pointi tatu muhimu zikihitajika katika njia za kupita. Imekuwa pasi moja nzuri Rashidi Sumail Kapombe, Imani press na mali katikati mwa uwanja, weka Majalo kulitafuta lango, imewekwa cross nzuri, ameipata kabisa nafasi nzuri, pumzi ya moto imelia, offside. Kimich, what a position, pokea sahabu nzuri kabisa. Offside ya kwanza ya mchezo. Hanza sifuri katikati mwa uwanja, nyekundu Etoile cheza pasi mkaa, imewekwa heda kwake Sumail Kapombe, level nzuri kumtafuta Simon Msuva, Rastaman Rashidi imeondoshwa nje na Msuva, mali imekuwa ya kurusha kwa faida ya Etoile. Ilikuwa ni mali ya pili ya kurusha katika mchezo ambao ni dakika 3 tu pekee zimechezwa. Lewis Edward Mavambo katika njia za kupita ameipokea Dela, ficha vizuri brother Dela katikati mwa uwanja, ni kama samaki kwenye maji, weka level lakini imekataa. Mali imetama kwake Ali na kuweka sifuri kabisa kwake Katos. 16 mgongoni Evariste, uzi mwekundu katikati mwa uwanja, Msuva kwake Mavambo, Msuva again katika beto ya pamoja na Rashidi Simon Msuva, pasi kijiko katika kumtafuta Nahoza Musa, lakini imeondoshwa na Sumail Kapombe. Imekuwa ni mali ya pili ya kurusha kwa faida ya Etoile. Lewis mtoto mdogo lakini kiwango kinaonekana kwa vizuri. Lewis again, Lewis weka level kwake 16 Evariste, uzi mwekundu unajitafuta, eneo zuri kabisa, imewekwa kamba kushindilia kule, lango limekataa. Nafasi nzuri kabisa ambayo alikuwa ameipata, lakini tayari pumzi ya moto imelea, offside. Lakini pia Ali Khamis, save ya kwanza tulikuwa tumeiona, lango bado ligumu, pointi tatu muhimu zinahitajika.
Tubatongo ntu ba place yani. Ona.
Offside kwa faida ya Fizi Raha. Wanetu wanazitafuta pointi tatu muhimu kuendelea na ligi ya Kasako. Selemani pokea zawadi kutoka kwake Ali Khamis. Imani ficha mali vizuri katika wingu jekundu, weka pasi katikati mwa uwanja kwake Kimich. Ficha mali Kimich, sifuri kwake Selemani. Katikati mwa uwanja Imani kwake Ali Khamis, 30 mgongoni Selemani again. Sele sogeza kabumbu kwake Edward Mavambo, imezama kwake Dela Mavambo, weka pasi Rula, eneo zuri kabisa ambao walipokea James. James anajaribu kuweka level, lakini kuna uzuri wa ulinzi katika sekta hile. Etoile wanajipanga. Lewis sifuri, Everest jaribu kuondosha mali, lakini Dela ameweka kabumbu kuzama nje na imekuwa ya kurusha kwa faida ya Etoile. Mali ya kurusha kwa faida ya Etoile Manyota. Lewis katikati mwa uwanja anajaribu kufanya block katika level. Imani password ya 8, weka level katika njia za Potas, usajili kutoka S ya pili. Potas kwake Imani, ficha mali vizuri kwake Kimich, lakini imeondoshwa. Nafasi nzuri Ali Edward, pokea zawadi Kimich, weka cross kulitafuta lango, cross mkala, lakini nafasi bado ni ya wazi. Dela, eneo zuri kabisa katikati mwa uwanja. Rashidi
Huko nyuma pita.
anatafuta hapo kupenya. Hassan jaribu kucheza na Rashidi, lakini kabumbu imepotea. Eneo la sifuri kwake Suleiman katikati mwa uwanja. Imani ficha mali vizuri. Selemani jaribu kuweka mali katikati mwa uwanja, lakini imekataa. Nafasi bado anayo. Ficha mali vizuri, amemdanganya, amedanganyika mzaliwa Edward Mavambo. Kimich mzaliwa weka cross, lakini ametulia vizuri kabisa Ali na kuiondosha mali nje, imekuwa ya kurusha kwa faida ya Fizi Raha. Selemani Kimich amechukua kabumbu taratibu, lakini imetafsiriwa madhambi. Omari tayari alikuwa ameweka mguu pale. Ni free kick ya kwanza kabisa katika mchezo wa 90 za maangamizi. Pointi tatu muhimu zinahitajika katika dimba la Air 3 Stadium. Imani nyuma ya mali. Imani cheza cross kulitafuta lango, lakini limekutana na kuta. Imani weka cross kulitafuta lango huku, wekwa heda Dela, lakini imeondoshwa. Simon Msuva, James mcheza pasi mkaa, Selemani ficha mali vizuri. Selemani mali imezama nje na imekuwa ya kurusha kwa faida ya Fizi Raha. Simon Msuva, password ya 77, sifuri kabisa kwake Suleiman. Tafuta jicho la box, lakini imechezwa heda. Edward Mavambo jaribu kuficha kwake James, lakini mali imekataa, imekubali ile. Lewis, mtoto mdogo ambaye mguu wa kushoto umekuwa ni wa dhahabu, pasi nzuri kwake Naoza, eneo zuri kabisa. Sumail Kapombe, Imani katikati mwa uwanja, Kimich ficha kwake Simon Msuva, Edward Mavambo, James katikati mwa uwanja, Imani Suleiman anapokea zawadi kutoka katikati mwa uwanja na ku press nayo mali kule pembezoni mwa uwanja, ni kujipanga na kujitafuta. Imani pokea zawadi, ficha mali vizuri katika njia za mzaliwa, akikutana na mwili nyumba Munga. Munga dhamisha mali nje na imekuwa ya kurusha kwa faida ya Fizi Raha, mchezo ambao Ni wa namna yake fulani hivi, namna ya kuzitaka pointi tatu. Kimich mali imefichwa kwa Heda na Omari katikati mwa uwanja, nahodha cheza Heda, nahodha Musa Imani weka kama kulitafuta lango kule, jaribio la mita 30 limekataa. Jaribio zuri kabisa, mita 1 kulitafuta lango, kabumbu imezama nje. Katos anaonekana bado yuko macho, hajalala. Ni goal kick kwa faida ya Etoile. Katikati mwa uwanja Imani back pass, lakini mali imekataa. Wanatengeneza shambulizi Etoile, amepokea Zawadi Musa katika njia za kupita, naoza wamejenga kuta kule kina Kapombe, mali imezama nje na imekuwa ya kurusha kwa faida ya Manyota. Katika njia za kupita Edward Mavambo weka tobo limekubali. Potas jaribu kumtafutia Dela mali lakini imekataa. Katikati mwa uwanja wanajipanga, amepokea Zahabu Hassan. Hassan Imani wakapasi nzuri kutengeneza shambulizi. Water pass, mzaliwa analitafuta lango katika nafasi nzuri, Munga amefanya save. Ni kona na imekuwa kona ya kwanza kabisa ya mchezo.
Hiyo dakika 3 hapo.
Dakika 11 imetengeneza kona fupi. Imani weka pasi nzuri kumtafuta mzaliwa kwake Simon Msuva, jaribu kufanya block lakini mali imekataa. Pasi nzuri kumtafuta Musa Sumaili Kapombe. Kapombe ondosha mali taratibu, imedama kwake Tumba. Pasi ya 12 Tumba ficha mali vizuri kabisa katika uwanja, ni kusambaziana upendo wa Manyota. Jaribio limefichwa kifuani na Musa, ficha mali vizuri. Edward Mavambo anajaribu kuweka chachu pale, cross kulitafuta lango lakini limekataa. Mali ni ya kuzama katika position ya goal kick kwa faida ya Ali Hassan. Goal kick anza kwake Suleiman, katikati kwake Imani na kusambaziana upendo kwake Suleiman tena, ficha kwake mzaliwa katika njia za kupita. Potas amepokea zawadi lakini amekanyaga nyoka. Mali ni ya kurusha kwa faida ya Etoile. Potas Kimichi, mali imezama nje lakini tayari kuna mazambi ametafsirika. Ni free kick kwa faida ya Fizi Raha. Suleiman nyuma ya Kabumbu. Suleiman anayesubiri pumzi ya moto ameamriwa. Edward Mavambo katikati mwa uwanja. Hassan amepokea zawadi. Hassan ficha vizuri kwake Musa Hassan tena pasi rula Potas ameiondosha katika njia za kupita huku kwake Rashidi katika vita ya pamoja na Msuva, ondosha mali James Sumail Kapombe Dela anadanganywa na Evarist, cheza madhambi, ni free kick kwa faida ya Manyota.
Daraja la kwanza Mindozi.
O 14 tipo kila mechi de yangini yeta.
Ficha na heda katika njia za kupita, imekataa. Mali imekuwa ya kurusha kwa faida ya Fizi Raha. James cheza sifuri kabisa, mali imezama katikati mwa uwanja, lakini tayari imeshazima katika eneo la sifuri. Mali imekuwa ya kurusha kwa faida ya Etoile. Lewis anaficha mali vizuri, lakini amechukua Hassan, weka cross kule kumtafuta Musa. Musa sifuri kabisa kwake, password ya 6. Feruz weka cross kule kumtafuta lango, eneo linatengenezwa, pasi rula imekubali na imekataa. Nani wa kupinga? Tayari pumzi ya moto imelia, haijamruhusu kuendelea na kabumbu. What a shoot! Kamba nzuri kabisa. Khali Hamis alikuwa haoni lolote, aliona kimbunga Hidaya kimemjia. Haikuwa kimbunga brother, ni kamba hiyo. Mwamuzi amekuwa upande wako, amesema kwamba ni offside, hatuwezi kuendelea na mali kama hiyo, wewe tayari ni mwizi. What a goal! Lakini mwamuzi anasema kwamba ni offside. Tayari lango limefunguka, password imejulikana, japokuwa imejulikana kimakosa, lakini tayari imefunguka hiyo brother. Kuwa makini na lango lako. Eneo la sifuri, Suleiman mali imekataa, wana pesa na mali 2 vs 1. Anapokea zawadi vizuri Omari, weka cross kule, kila amesevu Khali Hamis. Nafasi nzuri ya kucheza na mwenza, wakati Musa Naoza akiwa peke yake kabisa, anamwambia kwamba niwekee kabumbu, niko peke yangu, nalitafuta lango na nimeliona, ni kona. Sasa kumeanza kuchangamka, kona kwa faida ya Etoile. Sambaza maji kulitafuta lango, kona mkaa, mali imezama nje, ni goal kick kwa faida ya Fizi Raha. Tayari lango la Fizi Raha limeonekana na password imejulikana, ni vile tu imejulikana kiwiziwizi. Wasipobadilisha kodi basi hali itakuwa ngumu. Hali Hamis kwake Sumail Kapombe, weka kifuani vizuri brother, kama kwenye maji. Rashidi jaribu kumtafuta Omari, pasi na upendo katika njia za kupita, eneo zuri kabisa, nahodha amepokea, lakini Hali Hamis. Imani kwake Potas, mali imepita, Potas again, ficha kwake Sumail Kapombe, ondosha kabumbu katika njia za Kimich. Tumba anajaribu kuficha mali imezama nje, lakini mwamuzi anasema kwamba kuna madhambi amechezewa. Madhambi ni free kick kwa faida ya Etoile.
Tabana tabana tabashifungane uya.
Imewekwa cross kutafuta lango Wotahida, lakini imekataa. Sumail Kapombe. Mchele na pumba vimeanza kujitenga. Mapambo kwake mzaliwa, jaribu kumtafuta Dela, imekataa. Eneo la sifuri kabisa. Tuanze kwake Katos, 30 mgongoni, ana haki ya kucheza mpira wa miguu. Weka katika njia za kupita. Suleiman cheza heda, Edward Mavambo, Potas, nafasi nzuri katikati mwa uwanja. Mwamuzi anasema kuna madhambi amechezwa again. Faida bado wanayo Fizi Raha, eneo zuri kabisa kwenda kuweka kamba, lakini pia bado ni eneo la hatari ikiwa ulinzi hautakuwa imara kwa upande wa Etoile. Nyuma ya kabumbu ni Sumail Kapombe, lakini pia Imani.
Ismail Kapombe ameangalia wingu limekaa vipi, hawezi kupress Kabumbu. Pumzi ya moto imelia. Ismail Kapombe litafuta lango kule, imekataa. Goal kick kwa faida ya Katos. Vizuri, ameipokea kwa amani kabisa Evarist. Evarist Simon Msuva anajaribu kucheza hida lakini imekataa. Musa wakapasi na upendo, cheza vizuri kabisa, kijaribu kumtafuta Hassan lakini imekataa. Weka cross kutafuta lango, Ismail Kapombe cheza hida, kazi nzuri. Hassan weka cross huku, Musa Lewis ficha mara vizuri kwake Musa nahodha. Simon Msuva ameondosha kabumbu katika njia za kupita. Dela hajachezwa madhambi, mwamuzi anasema kwamba mali ni ya kurusha.
Nikawa makosa haya.
Cheza vizuri Ali Khamis, sogeza katika njia za kupita kule kwake Munga. Munga dhamisha mali nje na imekuwa ya kurusha. Imani Mzaliwa weka pasi nzuri, amepokea dhahabu. Water cross kutafuta lango lakini imeweka kifuani na Evarist, imeondoshwa. Water header. Imani amefita vizuri, Potas ameicheza kwa header. Kimich Imani chezwa madhambi, ni free kick kwa faida ya Fizi Raha. Eneo zuri kabisa, ukionana na lango vizuri. Miguu tisa ya ukuta imehesabiwa. Nyuma ya kabumbu ni Edward Mavambo na Imani. Imani ukakamba kulitafuta lango pia imekataa. Nafasi bado wanayo kucheza goal kick ni Katos.
Njoo uwanjani yetu. Uwanjani yetu.
Katos anza vizuri kabisa kwake Evarist Lewis, aficha mali vizuri Lewis. Simon Msuva aondosha kabumbu, cheza madhambi Dela, mwamuzi ametafsiri hivyo, ni free kick kwa faida ya Etoile. Nyuma ya kabumbu ni Evarist, sogeza katikati mwa uwanja, amepokea dhahabu vilivyo Rashidi, wakapasi Rula kumtafuta Musa. Musa anajaribu kuficha mali, imekubali Musa, eneo zuri Musa, mali imezama nje. What a save Khali Khamis, lakini mwamuzi anasema kwamba weka goal kick. Jaribu kukunja kabumbu kutafuta pembe ya pili, lakini imekataa. Ni goal kick kwa faida ya Hali Khamis. Nafasi nzuri ambayo ameichezea Musa, nafasi ya kupata pointi tatu muhimu katika dakika hizi, lakini ameikataa peke yake. Selemani Imani Potas Selehagan eneo la sifuri. Kimich ficha mali vizuri katika njia za mzaliwa, lakini imekataa. Mali imekuwa ya kurusha kwa faida ya Etoile. Fanya block Omari, imedhama kwake Hassan. Omari amepokea dhahabu, anamtafutia Musa wapi pa kupita na kabumbu. Selemani yuko macho, nafasi bado anayo Musa. Imani ameingia kwa hida na ameichukua katika njia za kupita mzaliwa Tumba Potas katikati mwa uwanja kwake Imani. Ficha mali vizuri kwake Kimich. Amemdanganya na amedanganyika na amecheza madhambi. Ni free kick katikati mwa uwanja kwa faida ya Fizi Raha. Sumail Kapombe. Tafuta jicho la box, James ameonekana. Imechezwa hida na Lewis. Simon Msuva acheza cross kulitafuta lango kule. Nafasi nzuri Dela anayo. Fanya mgeuko ni faida lakini imeondoshwa. Dakika 24 sasa zimekatika za kipindi cha kwanza. Bado mali inasoma Silti. Musa weka vizuri kwake Hassan. Pasi nzuri amepokea Tumba. Fanya jaribio lakini hali Hamis bado yuko macho. Simon Msuva weka mali kwenye pitch. Jaribu kumtafuta James lakini imechezwa tackle ingine faida. Mali imezama nje. Mwamuzi anatafsiri kuna madhambi yamechezwa na Lewis. Nyuma ya kabumbu anajitafuta Simon Msuva. Tafuta jicho la box kule na imekubali Edward Mavambo. Dela ajaribu kufanya jaribio lakini jaribio imekuwa mkaa. Tumba katikati mwa uwanja imefanya back pass na hali sifuri kwake Katos. Katos mwaga maji katikati mwa uwanja. Cheza heda vizuri Hassan katika njia za kupita. Rashidi tayari ameonekana kule. Imeondoshwa na imekuwa ya kurusha kwa faida ya Etoile. Munga, mwamuzi anasema kwamba arudi nyuma. Anza sifuri kwake Ali Munga, amepokea zawadi tena. Ali jaribu kuficha mali lakini Dela ameonekana pale. Mwamuzi anatafsiri kuna madhambi. Mali imerushwa. Imani press na kabumbu. Imani katika wingu jekundu. Hali ameondosha mali katika eneo tupu na mali imekuwa ya kurusha kwa faida ya Fizi Raha. Kimo kidogo, maarifa makubwa. Simon Msuva acheza mkaa. Nafasi nzuri, ana press na kabumbu. Ali pasi rula lakini imekataa. Sumail Kapombe anza sifuri kwake Hali Hamis. Hali Hamis weka level katika njia za Simon Msuva, fanya block katikati mwa uwanja. Mavambo kwenda kuweka ulinzi, amechukua Mavambo Edward Mavambo jaribu kuweka pasi nzuri lakini imezama nje. Mali imekuwa ya kurusha. Anza sifuri kwake Evarist katikati mwa uwanja. Sumail Kapombe. Omari katika uzi mwekundu jaribu kumtafuta Musa. Simon Msuva kwake Kimich, jaribu kuficha mali Kimich kuna mguu ameweka pressure. Mzaliwa Kimich, wingu la blue Kimich, pasi na upendo mzaliwa ameipokea. Ficha vizuri mzaliwa amechezewa madhambi, eneo zuri kabisa kulitafuta lango la Etoile. Faida wanayo Fizi Raha.
Ali.
Hii ni yangu kwa record. Yenye kwa jisabia transition. Sasa naanza dakika 3. Oh, ready. Free kick anakwenda kuicheza Imani. Kulitafuta lango, Kapombe imepenya.
Huu mwamba si katika uigizo tu, hata ukimletea mali anaishi nayo vizuri. Gatuso Evarist ondosha kabumbu katikati mwa uwanja akijaribu kumtafuta Musa Imani Kajula, ficha mali vizuri, weka cross Imani katikati mwa uwanja, Sumail Kapombe jaribu kumtafuta James, amechukua Lewis, amemdanganya, amekataa. Katikati mwa uwanja mali amechukua Imani, weka level kumtafuta Dela. Mali imeondoshwa nje na imekuwa ya kurusha kwa faida ya Fizi Raha. Ni kona kwa tafsiri ya mwamuzi. Ni kona ya pili kwa faida ya Fizi Raha na eneo liko wazi kabisa kwenda kucheza. What a corner brother. Nani wa kucheza hida? Dela ameiendeleza, lakini pia Katumba amecheza vizuri. James kwake Kimich amepokea Seleman, jaribu kuweka kamba lakini imekataa. Ni goli kwa faida ya Gatuso. Dakika 39 zimekatika, bado dakika 6 tu kuona kutamatisha kipindi cha kwanza, huku mchezo ukiwa na sare tasa. Gatuso Anyanga ameanza kwa hali katikati mwa uwanja. Musa anajaribu kuficha kifuani. Suleiman katika njia za kupita, mzaliwa mali imekataa. Kimich, Edward Mavambo, Edward Mavambo, pasi na upendo imekataa. Dela amechukua mali, weka cross, Dela kulitafuta lango. Gatuso Anyanga, Lewis, pasi nzuri katika njia za kupita. Hassan imeondoshwa na Imani, password ya 8 mgongoni leo akituwakilisha kama namba 6. Simon Msuva ondosha kambumbu. Lewis anamdanganya, amedanganyika. Eneo la sifuri. Lewis again anza mali nyuma kabisa katikati mwa uwanja, imeondoshwa kwa heda. Suleiman anatafuta Dela katikati mwa uwanja. Simon Msuva mali imekataa, anajaribu kucheza cross kumtafuta James. Lewis, Simon Msuva, mali imepita. Rashid, Rashid weka pasi na upendo katika eneo nzuri kabisa. Hassan weka kamba, Hassan, what a save! Hali Khamis, mali imezama nje tayari na imekuwa kona kwa faida ya Etoile. Ni kona ya tatu kwa faida yao, dakika ya 40 sasa. Kona inakwenda kuchezwa kwa faida ya Fizi Raha. Imeweka cross kule, Etoile amechukua Hali Khamis, ameisogeza kumtafuta Dela. Dela anajaribu kuficha mali lakini Evariste amekuwa na wakati mzuri. Mali imekuwa ya kurusha. Simon Msuva, password ya 77 mgongoni kwake Edward Mavambo. Dela, mali imezamishwa nje na Lewis. Edward Mavambo, nafasi anayo Musa, weka pasi rula kwake Rashid. Mali imekuwa ndefu na imezama nje.
Edward Mavambo weka level nzuri, imetalia kwake Omari katikati mwa uwanja, Dela ficha kwake Mzaliwa, water pass Mzaliwa, Mzaliwa amemkataa Munga. Potas kwake Edward Mavambo, jaribu kuweka kamba, Omari amechukua Katuso Wanyanga. Ali katikati mwa uwanja kwake Hassan Omari Munga, pasi nzuri imeondoshwa na Suleiman, lakini bado yuko katika eneo la hatari. Katikati mwa uwanja Edward Mavambo amechukua Rashid. Edward Mavambo password ya sita, aweka pasi na upendo Hassan Mwakinyo, water level, nafasi nzuri, kamba! And what a goal! Nyavu zimekubali, dakika 40 zimekubali. Pointi tatu sasa zimeanza kuelemea upande mmoja. What a goal Tumba, what a assist! Ukuta wa saba unakwenda kupanda, anazama nje nani? Wakati huku wanetu wakicelebrate, kuna mwanetu mmoja anakwenda kuzana ndani mwa pitch. Sabu ya mapema kabisa, anazama nje James. James anakwenda nje, anakwenda kuingia Kibu. What a goal Tumba! Alitulia akapokea mali vilivyo, akaidhamisha ndani mwa pitch. Imekubali. Hali Khamis alisema kwamba hii siwezi kuiona. Hali Khamis amejisemea kwamba mimi si ukuta nitaachia, ni pazia sasa, mlango uko wazi. Nilitangulia kusema kwamba password ilionekana kitambo sana, japo ilikuwa kibahati mbaya, sasa imepatikana. Dakika 40 zimekubali. Pointi tatu sasa tunaanza kuelewa zinakwenda wapi. 90 za maangamizi, wamerudi katikati kwa mara nyingine. Fizi Raha Kimich, Imani kwake Simon Msuva, pasi na upendo, ficha kwake Kibu. Simon Msuva jaribu kuweka level kumtafuta Edward Mavambo, lakini imekataa. Imewekwa pasi nzuri, imeondoshwa nje na mali imekuwa ya kurusha kwa faida ya Fizz. Simon Msuva anza sifuri kwake Sumail Kapombe, imewekwa level katikati mwa uwanja, mchezo wa heda, mali imekwenda kudhama nje, cheza madhambi. Rula waka cross kulitafuta lango, imeondoshwa kwa hira katikati mwa uwanja. Kipindi cha kwanza kimetamatika huku mzani ukisoma kilo 1 kwa upande wa Etoile, huku wakiwa na imani kabisa kupata pointi 3 katika 90 hizi za maangamizi. Mimi ni Ishara Update, nitaongozana wewe mpaka tamati ya mchezo huu.
Kasaco TV, we make it happen.
Yes, karibu katika dakika 45 za kipindi cha pili, dakika ambazo zinakwenda kuamua ni nani kuibuka na pointi 3 muhimu ambazo zitampatia umiliki wa kuendelea na ligi ya Kasaco TV Cup. Mali tayari imeanza na iko pembezoni mwa uwanja huku kwake Potas 0 kwake Suleiman Kimich. Katikati mwa uwanja wakapasi Rula, Kimich ameipokea. Kibu weka cross kulitafuta lango kule, nao zuri kabisa, Mzaliwa amekosa. What a save Lewis.
Gatuso ficha vizuri kwake Evarist katikati mwa uwanja. Imani amecheza Hida, ficha kwa Hida, nafasi nzuri bado anajitafuta. Dela anajaribu kuweka cross lakini amekataa. Amani weka level katika njia za kupita. Lewis ameficha kifuani, madhambi amechezewa. Free kick ya kwanza kabisa ya kipindi cha pili. Madhao wanayo Etoile. Free kick Evarist fanya block katikati mwa uwanja. Hassan cheza vizuri kumtafuta Omari. Omari anatafuta lango, weka cross, imeondoshwa. Omari bado anao dhahabu katikati mwa uwanja. Ingizo jipya 11 ambaye ni Hazard. Sifuri kabisa kwake Gatuso. Gatuso mali imezama nje na imekuwa ya kurusha kwa faida ya Fizi Raha. Potas weka pasi nzuri kwake Hazard. Mali mikatani imezama nje, ni goal kick kwa faida ya Gatuso. Gatuso vizuri kwake Ali, ficha vizuri kwake Munga, lakini mali imezama nje na imekuwa ya kurusha kwa faida ya Fizi Raha. Potas cheza kwake Kimich. Kimich wakapasi na upendo, lakini imekataa katikati mwa uwanja. Kuna pressure ameweka mguu Musa, weka level nzuri, imedhamishwa na Kimich. Dela weka cross kulitafuta lango, lakini imechezwa vizuri kabisa katikati mwa uwanja. Ameipokea Lewis, pasi nzuri imekutana na ingizo jipya Hasani, weka level nzuri katika njia za kupita, jaribu kucheza header Kibu amechukua Gatuso, anza vizuri kwake Ali katikati mwa uwanja. Imani weka level nzuri kumtafuta nani, lakini amekataa. Weka pasi nzuri Omari, imekataliwa na Potas. Omari pita vizuri kwake Tumba, umiliki anao Musa. Tumba amepokea kabumbu tena, cross nzuri, nafasi nzuri umeipata, anapumua na kuweka ndani ya kamba, lakini ameshindwa peke yake kabisa. Ametulia Rashid, ameangalia lango limekaa vipi, lakini ameshindwa kuliona. Mali iko nje, goli kick kwa faida ya Ali Khamis. Kimich, Kibu, Kimich, Hazard, ficha mali vizuri. Hazard, Kibu, Kimich, Potas, mali imekataa, ficha mali vizuri Tumba.
Kuta la Hazard linayumba katikati mwa uwanja, ameipokea kabumbu, inapangwa, ficha mali vizuri. Hassan ameipokea vizuri. Omari, pasi ya upendo ameipokea tena Rashid, ameikataa eneo la sifuri kabisa kwake Ali Hamis. Cheza hida katikati mwa uwanja ameipokea Hazard, lakini tayari kuna madhambi ametafsirika kwenda kuiadhibu Fizi Raha. Free kick dakika 51 wameipata Etoile. Cross imetembea chini, Musa ameondoshwa, Hassan wakakamba kulitafuta lango, imekataa. Ni goal kick kwa faida ya Ali Hamis. Katikati mwa uwanja mzaliwa wakapasi rola imeondoshwa na Lewis, anaficha mali vizuri Lewis, anza sifuri kabisa. Password ya 6 Feruz Evarist amechukua Kimmich. Rula mzaliwa waka cross kulitafuta lango, Dela imetabishwa nje, ni kona. Kona ya kwanza kabisa ya kipindi cha pili, huku ni sare ikitafutwa kulitoa bao ambalo liliwekwa na Tumba. Nyuma ya mali ni Imani, anakwenda kucheza kona ndefu kabisa, kuweka majalo kulitafuta lango, nafasi nzuri imewekwa heda, Dela imekataa, yuko chini Katos, huenda afya yake si nzuri, lakini kabumbu ile alishindwa kuinawa akiwa peke yake kabisa. Moja kati ya kanuni za golikipa, ukitoka ndani mwa lango hakikisha kwamba umegusa mali, badala yake ni kinyume chake. Uangalizi wa madaktari unahitajika haraka kwa kufanya matibabu ya haraka. Mali inapangwa, Dela amecheza vizuri, imeondoshwa. Hassan katikati mwa uwanja, Imani amechukua kabumbu, mali inapangwa, amepokea Musa Naoza, pasi na upendo Rashid. Rashid anatafuta lango, Rashid. What a surprise, Rashid akiwa peke yake. Rashid. Rashid, what a save. Tumba! Mbili zimekubali. Alikuwa peke yake amepumua. Baada ya Hali Hamis kufanya save, lakini pia jaribio zuri kutoka kwake Rashidi. Weka kamba, Hali Hamis akaliona, mali ikadondokea kwake Tumba. Bao mbili katika mchezo mzuri kabisa wa pointi tatu muhimu zimepatikana. Kamba ya Tumba, mtoto mdogo ambaye mafunzo ya baba imemkubali. Historia nzuri ambayo anakwenda kuijenga katika klabu ya Etoile. Nzuri kabisa, wanarudi katikati ya uwanja kwa mara nyingine Fizi Raha. Hii sio Fizi Raha, itabaki kuwa Fizi huzuni siku zote. Turudi katikati mwa uwanja. What a goal. Tumba 12 mgongoni. Nafasi nzuri sana ambayo hajataka kuichezea. Lakini pia bado anaonekana beki kisiki hapa ambaye ni Evarist, password ya 16 kuweza kuchukua maelekezo kwa kocha. Katikati mwa uwanja Hassan Munga, sifuri kabisa kwake Ali. Ficha katika wingu la blue, mali imechukuliwa katika njia za kupita, imewekwa pasi nzuri, ameiondosha Evarist. Kuta la Eriko Munga, Kibu akiwa peke yake amezamisha mali nje.
Imekuwa mali ya kurushwa kwa faida ya Etoile. Potas Kimich anawadanganya Potas, weka upendo wa Kimich, lakini amechezewa madhambi. Free kick kwa faida ya Fizi Raha. Free kick ni pumzi ya moto inasubiriwa. Selemani nyuma ya Kabumbu, weka cross kutafuta lango. Gatuso amedhamisha Kabumbu nje, ni kona. Kona ya pili kwa faida ya Fizi Raha katika kipindi cha pili. Dakika zinakimbia 57 sasa. Mega cross kutafuta lango, imewekwa heda, lakini hali bado ni nzuri. Ni goal kick kwa faida ya Gatuso. Pokea vizuri Ali Munga, kadi ya njano bado inaishi katikati mwa uwanja. Nafasi nzuri ameipata Omari. Omari sogeza Kabumbu, Musa. Musa weka levo, mali imezama nje na imekuwa ya kurusha. Ameipokea Amani, anza sifuri. Selemani sogeza Kabumbu, Evarist amechukua taratibu, weka pasi mkunjo. Rashid amechukua mali, amemdanganya na amekubali. Rashid pasi na upendo ameipokea. Lewis weka cross, lakini amekataa. Seleman ameisogeza katika njia za kupita. Evarist zamisha mali nje katikati mwa uwanja. Azad pasi na upendo kwa Kimich, mali inafichwa vizuri, kuna madhambi amechezwa eneo zuri kwa faida. Sogeza Kabumbu katika njia za kupita. Kimich kutana na Evariste, kutana na Eriko, mali imezama nje na imekuwa ya kurusha. Cooling break, muda wa kunywa maji umewadia au namna gani? Mwamuzi anasema kwamba kuna mchezaji damu inamtoka, hivyo hatuwezi kumruhusu kuendelea kucheza akiwa na damu. Ni Victor, dakika tatu pekee ambazo bado amezicheza. Dela, what a save! Amechukua taratibu, save nzuri ya Nyanga, lakini tayari imetafsiriwa kuna kona kule. Kona ya tatu pia kwa faida ya Fizi Raha katika kipindi hichi cha pili. Nyuma ya Kabumbu ni Imani. Meweka cross, imeondoshwa na Hassan. Nafasi bado ni nzuri, cheza Heda Dela, imesogezwa na Ali Musa. Nafasi bado ni nzuri, cheza Heda Kibu jaribu kuficha mali lakini imechukuliwa na Lewis. Katikati mwa uwanja Sumail Kapombe weka cross, imeondoshwa.
Nafasi nzuri katikati mwa uwanja Kimich kwake Kaka Potas. Selemani weka cross. Dela amefanya hila ile mgeuko. Nafasi bado anayo Hazard. Imeondoshwa na Munga mzaliwa. Tayari pumzi ya moto imepanda kwamba kuna offside tayari. Nafasi nzuri bado wanayo. Imewekwa level nzuri. Pasi na upendo ameipokea vizuri, lakini amekataa. Mali imeondoshwa, free kick dakika ya 61. 0 kwake Ali Hamis. Kabumbu imepita, imesogezwa kwake Selemani, amekubali. Kaka Potas katikati mwa uwanja. Kimich, Kimich ficha mali, Kimich cheza na Potas katika njia za kupita. Munga, pasi upendo amesogezwa lakini imekataa. Nafasi nzuri, Salema anamwaga maji, cheza heda na Dela Ali Dela again imesogezwa na Hali mali anakwenda kuzama nje na inakuwa mali ya kona. Kona kama kawaida ni Imani nyuma ya kabumbu. Kona ya nne kwa faida katika kipindi cha pili. Wekwa heda kule, lakini wamekutana wao kwa wao. Kimich bado nao nafasi, imeondoshwa na Tumba. Fanya block Musa mzaliwa, mali imezama nje. Mwamuzi anasema kwamba tuendelee. Ficha vizuri mzaliwa. Dela anatafuta wapi wa kupenya na mali. Kimich, Azad, Kibu weka kamba, Kibu, mali imetama nje. Goal kick kwa faida ya Gatuso. Gatuso Evarist katika njia za kupita kwake Tumba. Potas amecheza hida. Kimich weka pasi Rula amepokea Hazard, ficha vizuri kwake Potas, weka cross kulitafuta lango, imewekwa hida. Discard ameisogeza katika njia za Hassan Imani. Imani pasi nzuri ameipokea Musa, eneo zuri Musa jaribu kuweka kamba, imekataa. Mguu wa kushoto na wa kulia havijawa na maelewano. Wa kushoto na tamaa umeucheza haraka dhidi ya mguu wa kulia. Suleiman Sumail Kapombe sogeza katika uwanja, ameipokea Kimich. Imani weka level nzuri kwake Potas katikati mwa uwanja. Hazard sifuri kwake Kimich, weka level nzuri katika njia za kupita, imechezwa hida. Discard weka upendo mzuri kwake Hassan. Hassan watatackling katikati mwa uwanja, uwanja umekatika.
Mwondosho na Munga, nafasi nzuri ameipata Hassan akiwa peke yake akingana na lango. Hassan, Hassan, kamba ya tatu, nyavu zimekubali. Hawa ni manyota na Fizi Raha. Sasa chagua nani mwenye raha. Kuna mmoja anaitwa Nyota, mwingine anaitwa Fizi Raha. Mtihani kwako mwenye raha ni nani? Kamba ya tatu kutoka kwa Hassan, 14 mgongoni. Ushindi sasa ni lazima katika dakika nzuri kabisa, dakika ya 70, nyavu imekubali, hakuna namna, nyavu nzuri kabisa.
Bwana wazazi mchungie dogo kwenda.
Dakika 71
Ngo live zamani.
Wamerudi katikati tena kwa mara nyingine. Etoile, kamba zimekuwa nyingi, nyavu zimetikisika pa kutosha. Lake Tanganyika ilifunguliwa na sasa watu wanavua, wanachitafuta. Kimich imewekwa pasi nzuri ya njia za kupita. Dakika 71 tayari kamba imekubali. Mali ni ya kurusha, ameipokea lakini imepinya katika njia za hadhari katika uwanja, imefichwa vizuri, sifuri huku. Mweka cross ameipokea, watu wanaishi na kupumua. Kamba imekataa. Jaribio nzuri kabisa, lakini ni muda wa kuenjoy. Linatengenezwa shambulizi kule, Discat anajaribu kuweka mguu lakini imekataa. Katikati mwa uwanja, eneo la sifuri, watu wanajipanga, ni muda wa kuenjoy. Kabumbu inaelekezwa, nenda kwa mjomba, rudi kwa shangazi, nenda kwa babu. Katikati mwa uwanja, Hassan kiongozi ameipokea Tumba, ficha vizuri, eneo zuri kabisa, jaribu kumfichia mali lakini bado anaishi. Hassan cheza na Tumba, Tumba fanya cross kule, tafuta lango kule, what a header! Sumail Kapombe katikati mwa uwanja, Kimich ficha mali vizuri, wamekubali. Kimich pasi na upendo amechukua Lewis Evarist, chezo madhambi kuta la Yeriko, yuko chini katika uangalizi wa wachezaji wenzake. Ni dakika 4 pekee zimeongezwa kutamatisha hizi 90 ambazo zilihitaji pointi 3 kwa mmoja, na sasa amezipata Etoile. Ficha mali vizuri, sifuri kwake Ali Gatuso Anyanga, mali imesogezwa, mchezo hida na mzaliwa Kimich anatafuta hapa kupenya na mali imedhama nje. Maamuzi anasema kwamba kuna madhambi, mali iwekwa chini. Nyuma ya kabumbu ni Seleman na Kimich. Free kick ya dakika za ukomo.
Meweka cross kulitafuta lango. Mchezo Heda amechukua vizuri Gatuso. Katika nne ambazo zimeongezwa, moja imekatika. Gatuso Anyanga katikati mwa uwanja. Ismail Kapombe cheza sifuri kwake Ali Khamis. Imani weka pasi Rula. Dakika mbili tayari zimekatika, zimebaki mbili pekee. Ana press na kabumbu Hazard. Mwamuzi anasema kwamba tuishi. Pembezoni mwa uwanja kwake Kibu. Imeweka cross kulitafuta, imeondoshwa pembezoni mwa uwanja, ameipokea.
Rudilia tena hii picha.
Nafasi nzuri ameipata Hassan. Bao la nne linatafutwa. Hassan weka upendo kwake Tumba, what a surprise. Hakuna mtu ambaye ameweka mguu kwa pressure ile. Mzaliwa katikati mwa uwanja Hazard. Mzaliwa chezoa madhambi katika dakika za ukomo kabisa. Dakika moja pekee inasalia kwenda kutamatisha 90 za maangamizi.
Hivi ndio unaanza kubali sasa. Angalia sawa.
Free kick ya dakika za ukomo. Huenda kabumbu ikiondoshwa hapa ikatamatikia hapa, lakini bado maamuzi anayo ya kwake ya kufanya.
Mimi mwenyewe
Pumzi ya moto inalia. Suleiman nyuma ya mali. Cheza cross kulitafuta lango. Cross nzuri kabisa, amechukua Nyanga. What a save.
Tanaambia Axel. Sasa pia
Save nzuri sana kutoka kwa Nyanga. Kijani ndani mwa lango. Ali Anyanga ondosha kabumbu katika njia za kupita huku. Mchezo Hida Imani. Level nzuri Kimich. Pasi nzuri na upendo. Dela Kibu Mzaliwa Kimich Potas Imani Sumail Kapombe mweka level kule, lakini ameondoshwa kwa Ida. Hassan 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 ficha mali vizuri pembezoni mwa uwanja. Tumba Tumba anajaribu kufanya surprise, mali imekataa.
Mtoto wako sasa nataka toka yo.
Potas Mzaliwa Mzaliwa amemkata mtu vizuri, amekatika wa pili amekubali. Suleiman Mzaliwa Kimich Kimich analitafuta lango, water pass imeondoshwa. Dakika 90 zimetamatika, mchezo ukiwa na kilo 3 kwa upande wa Fizi, wakielemewa na kilo 3 huku faida wakiwa nayo yes, Etoile katika faida ya bao 3 ambazo tayari wamepata pointi 3 muhimu ambazo zimempatia kibali cha kutosha kabisa kuendelea na ligi ya Kasaco TV Cup. Etoile wako tayari sasa kuingia katika hatua ya mtoano kwenda kukabiliana na timu ambayo watakwenda kukutana nayo. Mimi ni Ishara Update niliongozana na Robert Bandawe katika namna ya kukuletea mtanango mzuri ambao umetalisha bao nyingi katika hatua hii hapa ya makundi. Hakuja kuwa mapambano ambayo goli kama hizi zimepatikana. Asante.
Kasaco TV, we make it happen.